Lakini pasipo kushukuru ni kazi bure. Kinachotenda ni imani plus kushukuru, tunapata miujiza. Miujiza haiwezi kaja kama hatushukuru. Miujiza haiwezi kaja kama huna imani. Tunasoma ile Waibrania ambayo tumeshaizoea kama wimbo kwamba basi imani ni hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ameanza pale huyu mwandikaji wa kitabu cha Matendo ya Mitume, wanasadiki kwamba alikuwa ni Paulo, lakini anaanza kusema basi imani ina uhakika. Sasa uhakika wenyewe unakujeje? Leo uhakika unakuja kwa kushukuru. Imani nakutaka kwanza uwe na shukurani. Ukiwa na shukurani utapata uhakika. Kama huna shukurani hupati uhakika wa kushukuru. Maana kama una imani lakini huna uhakika, wewe huna imani. Tunakuwa na uhakika gani? Kwa mambo yasiyoonekana. Nimekwambia huu ni mstari wetu wa utangulizi kila siku itwapo leo katika somo la imani. Lazima uwe na uhakika kwa mambo yasiyoonekana. Na ndio maana kuna mambo ambayo tunayaomba, mtu mwingine ukimweleza kwamba mimi imani yangu ninaomba hiki na hiki, anakushangaa. Anakuambia una uhakika? Naona ufahamu wako kidogo haujakaa vizuri. Unawezeje kuomba jambo kama hilo? Uliwahi kusikia wapi? Uliwahi kumwona nani? Hata babu zako na bibi zako wa bibi zako hawajawahi kusema kitu kama hicho. Lakini imani inataka mahali ambapo hapawezekaniki, pagumu, pameshindikana. Pokee lile ambalo unataka upokee. Hebu ona, imani ni hakika kwa jambo lile ambalo haliwezekaniki, jambo gumu, uzito, ambalo halitabiriki wala halitamkiki wala halidirikiki kwa mtu yoyote. Imani ni matumaini yanayohakikishwa na matarajio ya mambo halisi. Hayapo, lakini wewe unayaona katika uhalisia. Wenzio hawaoni katika uhalisia. Hawaoni, ndio maana hawana imani. Sasa katika uhalisia huo inabidi kushukuru kwamba mimi ni nani hata nikaonyeshwa vitu kama hivi, au nikaambiwa vitu kama hivi, au nikanongonezwa vitu kama hivi. Mimi ni nani? Neno hili imani Kigiriki linaitwa wazo, lina maana ya wazo. Imani ni kama kitu cha wazo, kama unawaza fulani, kama unafikiri kitu fulani, kama unabuni, kama unabahatisha, lakini ndio imani. Mwili wa nani? Kusudi tupate nini? Uhakika wa imani yetu. Ukiuliza kila mtu, pengine mtu mwingine ili kanisa la 150 na nusu anatafuta, naenda kwenye maombi. Wakiamka asubuhi, naenda kwenye maombi. Shida sio kwenda kwenye maombi. Maombi unayo, unatembea nayo. Shida ni kwenda kupeleka shukurani mbele za Bwana, imani yenye shukurani kwamba mimi naamini kabisa pale pale nilipo nitafunguliwa, ninaamini kabisa nitainuliwa, ninaamini kabisa nitabarikiwa, ninaamini kabisa nitakuwa mtu wa tofauti kabisa. Hiyo ndio kazi ya imani. Sio imani unaiacha na lalalala, hapana. Itendee kazi, ihangaishe, ipeleke kwenye matendo. Ndio maana tunasikia wengine wameenda field, yaani ingekuwa kiroho wameenda kuitendea haki. Hata wale wanaosoma TNET, si mwalimu anasema lazima muende field, si ndio? Lazima muende field kwenda kuipima imani yako na uhakika kwamba kumbe hiki nilichokisomea kinawezekana. Nimesema Kigiriki imani ni wazo lililotokeza kwa mtu lenye uhakika. Ni wazo lenye uhakika linalotokea kwa mtu. Ina maana kwamba ndani ya imani, ndani ya wazo kuna unabii. Hata unabii unatembea nao mwenyewe hujui, unao unabii unatembea nao mwenyewe hujui. Imani ya namna hii haitegemei yale mambo ambayo unayoyatamani. Haitegemei yale mambo unayoyatamani, bali ni kuwa na uhakika, kuwa na hatimiliki yako mwenyewe.
Kwa sababu nimesema kila mtu yuko hapa ana imani yake. Kila mtu yuko hapa ana jambo lake ambalo analiamini na analitegemea na analitumaini. Sasa ikatokea watu kadhaa wanaamini kile kitu wote kwa pamoja, basi hilo jambo amini kabisa ni la uhakika, litatendeka na limetoka kwa Bwana. Na limetoka kwa Bwana. Nimesema ni wakati wa kumiliki imani yako na kuwa na uhakika. Na imani uliyokuwa nayo lazima uitengenezee mazingira. Mazingira ya kushukuru. Ukiwa ukitengeneza mazingira ya kushukuru, ni rahisi imani kutambulika au kuonekana. Huwezi ukashukuru kama huna imani ya Kristo. Kama huna imani ya Kristo huwezi ukashukuru. Andika, shukurani ni tabia ya Mungu. Shukurani ni tabia ya Mungu. Hata wale wanaotoa ushuhuda ni tabia ya Mungu. Yeye alimtoa mwanae wa pekee aje afe duniani, aje apate shida. Mtu ambaye ni 100% ni Mungu, 100% ni mwanadamu, lakini akamleta duniani. Tena naweza nikasema na 400%, 200 binadamu, 200 ambazo hakuna mwanadamu ambaye anazo kama hizo, kwa ajili ya shukurani. Kuja kuleta ushuhuda, kuonyesha ushuhuda kwamba hata mimi naweza nikamtoa mwanangu wa pekee aje duniani apate shida, awe kama mwanadamu, aliye kama unavolia wewe, aumie kama anavyoumia wewe, anungunike kama unavyonungunika wewe, afurahi kama unavyofurahi wewe. Lakini mtoto wa pekee. Kwa tabia, shukurani ni tabia ya Mungu. Imani ni tabia ya Mungu. Kila tunachokiona hata kikiwa kibaya ni tabia ya Mungu, anaruhusu. Maana tumekwenda kuona, unajua tulivyokuwa tunaokoka tuliambiwa hivi, kuanzia leo nakwambia hutapata shida yote, utakuwa nini na nini. Okay, na wewe ukasema ni kweli. Lakini kwa Yesu sio tambarare. Ili kusudi viwango vyako vya imani viongezeke, ni lazima upite viunzi hadi viunzi, upite mapito. Kama wewe toka umezaliwa unabebwa hivi, mimi sikutanage na kitu chochote, wewe unajua mimi mstaarabu sana. Hakuna cha ustaarabu kwenye imani, kwa sababu imani haitaki ustaarabu. Imani inataka inachotaka yenyewe. Ikikwambia pita kwenye moto, ustaarabu kupita kwenye moto inavunja sheria ya kidunia. Sio jambo gumu hilo. Wewe unavunja sheria ya kidunia wakati wenzio wana sheria zao wamepanga, wewe unakwenda, imani inakwenda kubomoa. Kina Danieli ilikuweje? Sheria ya nchi ilipangwa na wao wakapanga sheria ya kiimani. Kwa hiyo ni vikawa ni vitu viwili tofauti. Nani mwenye akili? Tunaelewana? Mungu akikutendea jambo liwe zuri liwe baya, mshukuru. Hata uwe na imani vipi, kama una shukurani ni kazi bure. Hata kama ungekuwa msomi, una pesa, una nini, kama huna imani ni kazi bure. Imani ya Kristo ni kazi bure. Nimekwambia imani saa nyingine haitaki ustaarabu, kwa sababu inaamini kitu ambacho watu wengine hawaoni wala hawaelewi. Hata mapito unayopita ni njia za imani kukuimarisha. Sasa kuna watu wanataka hata alipokapo abebwe apelekwe nyumbani. Kuna mwanangu mmoja pale nyumbani akichachamaga anawaambia, leo mwende mkaniogeshe leo. Leo siogi fulani, njoo niogeshe. Unaona? Lakini imani inapita kwenye milima, kwenye mabonde, unatukanwa au unafanywa nini, imani inaendelea kutembea. Ndio inavyotafuta ujasiri, ndio inavyotafuta ushujaa, ndio inavyotafuta kukomaa, ndivyo inavyotafuta kuimarishwa. Huwezi ukaimarishwa kama wewe unapita tu kila kitu unataka kiwe kizuri ndio mshukuru Mungu. Hata kile kibaya shukuru. Mengine unakitolea hata sadaka, watu wanashangaa, mwanga nini? Mbona anatolea sadaka kitu ambacho hakiwezekaniki, kitu ambacho hakileti faraja, kitu ambacho kina maumivu, kitu ambacho kinaumiza, kitu ambacho kinajeruhi, kitu ambacho kinakatisha tamaa. Lakini mtu anainuka anasema nataka nitoe shukurani, nataka nimtolee Mungu wangu shukurani. Tatizo huwa tunatoa shukurani kwenye mambo mazuri tu, kwenye mambo mabaya Mimi nawapenda sana wadini. Wadini eh? Kule kwetu tulikotoka kwenye dini kule. Hata akitokewa na jambo baya anakuambia Jumapili natoa shukurani. Jambo lile ni baya lakini anasema natoa shukurani. Sasa sisi huku tumezoea mpaka yawe mambo mazuri ndio utoe shukurani. Kumbe ungewahi ungetoa shukurani, kila kitu kingeenda kutangulia mbele, kikatengeneza njia pasipokuwa na njia, na wazo lako likakamilika na kila jambo likawa zuri. Ndio maana nakutangazia mwezi huu mwishoni, yani mwanzoni mwa mwaka, mwa mwezi wa 10, tutamtolea Mungu shukurani. Nimekwambia hakuna mavuno mwaka huu. Tunavuna nini? Tunataka tumtolee shukurani, sadaka shukurani. Kwa hiyo kuanzia sasa anza kujiandaa kitu cha kumtolea Mungu. Nimekwambia hatutaki, sijui nimepita pale sokoni nimekuta nyanya namletea Mungu, mwingine anapita pale ananunua spinach. Yeye hali spinach. Hawachanyo na kula damu. Sembuse yeye. Kama unataka kutoa, toa kitu chenye, sijui niseme lugha gani. Unaweza ukanitolea macho, mama yeye hajui maisha yangu, sijui. Mimi sijui maisha yako. Mimi ninachotaka hivi, tufikie mahali kila mtu afanikiwe. Sitaki kuleana kwamba nikwambie huna kitu, basi siku hiyo njoo, huna kitu, uje na matembele, uje na nini. Yeye hali matembele nikwambie. Hawa waganga wenyewe hawali matembele. Yeye ndio hali matembele. Eh? Mnaninyamazia, mnanyamazia kimya. Leo mtachukia, lakini mtakapokuja kufanikiwa utakuja kuniambia nini? Hata ushuhuda utoi, unaogopa nikitoa ushuhuda sasa watu watajua kumbe mimi nimepata. Kwa mfano, hata vitendea kazi. Ijumaa tuliambiwa kwani pipi zinauzwa shilingi ngapi? Shilingi 50 tu, si ndio? Kitambaa shilingi ngapi? Tena kama chungio hiki chepesi, shilingi ngapi? Eh? 500. Hivi 500 hujawahi kushika? Umenunua vitambaa vingapi? Lakini kinachomata ni nini? Imani. Watu wakaamini, wakachukua, wakaona matendo makuu yanayotendeka. Imani sio kitu cha mchezo. Kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda hapa wa imani. Alipotoa kwenye ushuhuda wa imani jana ananipigia simu analia. Naambia unalia na nini? Sema nimekaliwa kikao na familia wananisema. Wanakusema nini? Yaani wewe si tumekusaidia afu unasema kanisa ndio lilokusaidia. Alafu katika kuongea kwako mama huyu, mama huyu, mama huyu, mama huyu. Tena ameinuka mkubwa mwenyewe kabisa mwenye mzigo. Nikaambia kwani mimi tuliwahi kukutana nao? Hapana. Sasa aliyekuwa anasema ni nani? Ni mimi ni wewe? Anasema ni mimi. Sasa wewe ulikuwa unajiongopea? Anasema hapana, siwezi kujiongopea. Ni kweli Mungu wa mahali hapa ametenda mambo makubwa. Nilikuwa sithaminiki, nilikuwa sina thamani, lakini kwa imani na kwa masomo ya mahali hapa Mungu amenifungua, nimekuwa mtu wa tofauti. Nikamwambia sasa, unapoianza safari wanakutia moyo. Unapofikia kwenye mafanikio wengi wanakukataa. Wanasema hatukukwambia kwamba ukae. Wangapi aliyekuleta kwenye hili kanisa yupo? Eh? Yuko wapi? Anasema maneno gani leo? Akikuona na kutukaneje? Anaongea maneno gani ya kashfa? Haongei maneno ya kashfa kwamba nilikupeleka uende ukaombewe, lakini sasa wewe umezama huko huko. Nani aliyekuambia uzame? Mimi nilikwambia uzame? Mimi nilikwambia uende tu ukaombewe afu ondoke. Lakini leo anakuona unapiga tena, unaweza ukambandika naye mkono au ukachukua gumu lake. Wewe ukiona anasema hivyo, chukua gumu lake, litendee kazi, mpeleke mbele za Bwana. Bwana enda akamfungue, halafu aone Mungu wako kwamba anatenda mambo gani, kwamba aone Mungu wako anafanya mambo mangapi. Ni wachache sana ambao waliletwa na bado mpaka leo wapo. Na ukiangalia saa nyingine wanatembea kama walevi wako huko, naacha kanisa, naacha. Anaenda kumwambia mpaka yule alienda kumpeleka, unajua mimi ndio nilikuleta pale, sasa tuondoke, tuondoke. Anasahau. Napenda sana mifano. Kuna mdada mmoja, mama mmoja, tulikuwa tunakutana naye kwenye eneo la maombi tu. Yaani hapo mnaomba tu, una rosari haya, una tasbili haya, una nini haya, we nenda tu mradi umeingia kwenye jumba la maombi. Sasa wakati tumeenda pale, nilikuwa nina uchungu ndani yangu, uchungu ambao miaka miwili nashindwa hata kuongea vizuri, nabubujika kwa ajili ya uchungu.
Sio Roho Mtakatifu. Saa nyingine Roho Mtakatifu ukiwa na uchungu sana, Mungu hawepo hapo. Uchungu kwa ajili yako mwenyewe. Yule mama akaniona akaniambia, kumbe tunakaa wote maeneo haya, lakini ile eneo tuliloenda ni eneo la mbali. Akaniambia, mimi nakuona hapa sio saizi yako. Twende nikupeleke sehemu ambayo ni kanisa la kiroho, linaanzia toka asubuhi mpaka jioni. Nikamuuliza, je, watoto wangu wakitaka kufunga ndoa? Anasema mbona linafungisha na ndoa na kuzika? Tunakimbiliaga kusema kuzika. Mimi nilikimbilia kusema kama wakitaka watoto wangu kufunga ndoa. Akasema hilo kanisa linafungisha, liko full, kila kitu ni kanisa. Akaniambia hapa ninavyokuona sio viwango vyako. Nikamsikiliza, nikaona kweli imekuja moyoni mwangu. Nikaondoka. Akaenda akanipeleka. Alivyonipeleka, naye mwenyewe kumbe alikuwa mgeni mgeni, alisikia tu matangazo. Alivyonipeleka, tumefika pale. Siku ya kwanza. Siku ya pili akina GP Melania wanakuja kunifuata, wakati wa kwa GP. Anakuja kunifuata, twende kanisani. Nikamwambia nyinyi nendeni. Kwani vipi? Nikamwambia mimi leo siendi. Uendi? Kuna nini? Haiwezekani wewe usiende kanisani. Sasa kuwaeleza ghafla ghafla, kumbuka kule ndani ya mwezi mmoja nilipeleka watu 60 kwenye maombi tu, watu 60. Sasa najiuliza wale watu kuwababazua siwezi kwa sababu sijui nitaeleweka vipi. Kwa hiyo nikamwambia hapana, mimi leo siendi. Akaridhika akaondoka. Alivyoondoka mimi nyuma huyo panda basi nimeenda kwenda kule. Nikaona roho yangu inaniambia kabisa hapa ndio mahali pako. Hapa ndio mahali pako. Hapa ndio mahali pako. Hapa ndio mahali pako. Basi nikaanza kukaa. Mara tatu anakuja wote akina bibi, akina marehemu Raheli wanakuja. Naambia jamani, mimi kuna sehemu naenda kuabudu. Naenda kuabudu huko sasa nimeshahama. Huko ninakoenda kuabudu ni full ibada. Tena kuna mambo ya ajabu ambayo nimekwenda kuyaona. Wakaanza ndani ya mwezi mmoja, nakwambia nilipeleka watu 100 ndani ya mwezi mmoja, watu 100. Ndani ya mwaka watu 280 wamekuwa viongozi, sio mabaharia kama wale mabaharia wa Yona. Hawa wakawa wa viongozi kabisa kwenye lile kanisa. Sasa nimesali pale mwezi mmoja. Mwezi wa pili yule mama mwenye ministi yake akaulizwa, mbona ministi yako ulikuwaga wewe na watoto wako mnasinzia hivi, mnakaa mnasinzia kipindi cha zoni, imekuwaje umejaza watu? Anasema kuna mama mmoja huyo anatoka Temeke, tena ukimuona uweze ukamdhania ni mwembamba huyo mama, amekonda mpaka hizi zote zimekonda. Hii naonekana kama mifupa, sio mishipa, mifupa inapiga kwa sababu ya kukonda. Akaniambia kwa sababu nilienda pale kukuta watu wachache, hata sisi hapa wengi, watu wachache. Nikasema akaniambia wakati wa ibada kuna mama mmoja, yani alikuwa anapenda sana kusema binti yangu kiroho, si ndio? Yule ni baba yangu hata kama ni mdogo. Akasema kuna mwanangu mmoja nimemuona hapa kwenye ibada. Sasa watu wameshaongezeka, wamekuwa wengi, naomba baada ya ibada abakie. Aise, nilitetemeka. Nilitetemeka. Nikasema, Wazaramu anasema kilanga. Nikasema kilanga gani kilichonileta kwenda kuonana na yule baba? Nitaanzeje? Unajua, jitengenezee hofu kwa mtumishi wa Mungu, upokee kitu. Lakini ukisema mimi namjua, namfahamu, namngojea pale akitoka tu, kwanza akiwa anahubiri nitamshika hivi gauni, nimwambie mama, hapa panauma, hebu niombee kwanza hapa, niombee hapa, wakati anaendelea kuhubiri. Upokee. Kitu ambacho kinatufanya tusipokee ni mazoea. Mimi nikawa natetemeka, the way jinsi alivyo, huwezi kumwangalia hivi. Kila mtu anajitengenezea utisho. Utisho unajitengenezea mwenyewe. Ukitoa mazoea, ukaweka utisho, unakwenda kupokea vitu vya ajabu sana. Akaniita. Akaniambia baada ya ibada naomba tubakie na wachungaji wangu wote, naomba tubakie. Nikasema leo kuna mtanange hapa. Sijui nimekosa nini. Yule ambaye nilikuwa namuuliza, yule ambaye alinipeleka, yeye sasa akawa amekasirika. Kwamba kwa nini, kwani nilikuleta hapa uzamie hapa? Mimi nilikuleta uondoke. Sasa hivi mimi nimeondoka. Niko kwa Gamanywa, kwa hiyo twende kwa Gamanywa. Nikamwambia mimi mwenzio kutembea tembea kama hondo hondo kwenye makanisa siwezi. Nikifika mahali nakaa natulia.
Kwa hiyo hapa sasa wewe nenda. Akaanza vita, akaanza vita. Nakwambia pale kanisani anaongea. Sasa watu wa pale wamesoma masomo ya kuambatana. Hakuna anayemsikiliza. Kila mtu anasikiliza ule ujumbe ambao Bwana amekwenda kusema kwa ajili ya mtumishi wake. Wanasikiliza. Shukuru Mungu. Sina maneno mengine ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu. Nataka nikwambie, yamkini ujielewe wewe ni nani. Yamkini ujitambue wewe ni nani. Na kuna watu wanakuona kama vile ulili wanafunza, wanakuona wengine wana hajasoma yule, mwingine hana kazi yule, mwingine hajielewi. Nataka nikwambie kuna kitu kikubwa kiko ndani yako. Ukianza kuamua kushukuru, ukiamua kushukuru, kuna mambo makubwa ambayo Bwana anajitwalia mwenyewe. Usione hivi, mimi nakwambia tulia, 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 tulia. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya kwako. Kumbe ndani yako, nataka nikwambie leo, umba shukurani ya imani aweze kutenda jambo. Shuhudia watu kama huna akili nzuri. Fuatilia vipindi kama huna akili nzuri, kusudi Bwana aweze kufanya mambo makubwa. Bwana anaangalia moyo wa imani ya shukurani ili kusudi apate kukubariki. Tumejitahidi sana kujua somo la imani, lakini leo ni imani ya kushukuru. Watu wengi sana tunakuwa tuna imani, lakini tunasema sina cha kushukuru. Ni shukuru nini? Shukurani ni kuweka hazina. Shukurani ni kuweka hazina ya imani. Hebu tufungue kitabu cha Yohana 11 mstari wa 38 mpaka 42. Itasoma eh? Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu, juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nilijua ya kuwa wewe unasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo! Akatoka nje yule aliyekufa akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona, tunaona pa Yesu alipoenda kwa dada yake Lazaro, Martha, anaenda pale, anaenda wakati ameshakufa. Lakini wao walichomshangaa, anaongea vitu ambavyo vimepitwa na wakati. Haongei yeye, anaona vipo ni wakati uliokuwepo, wao wanaona ni wakati ambao uliopita. Kumbe Yesu alikuwa anaongea wakati uliokuwepo na wakati ujao. Wao wanawaza, mbona hilo jambo nalo tuongelea, mbona jambo ambalo limepitwa na wakati? Inakuweje unatueleza sasa? Ulikuwa wapi? Huyu rafiki yako Lazaro uliyempenda sana, ungekuwepo pengine asingekufa. Lakini kwa sababu hukuwepo ndio maana akafa. Yesu anawajibu kana kwamba ili jambo kana kwamba ndio wanataka kufa sasa. Kwa sababu gani? Katika imani, hata kama unaona kuna ugumu gani, ibadilishe imani yako hiyo yako. Anapoenda pale wanamwambia twende ukaone kaburi. Tumezoea tukizika wale ambao sijui niseme nini, wakidini lazima waende asubuhi wakahakikishe. Sisi wa kiroho hatuhakikishi, maana tunapoondoka pale tunaacha malaika. Malaika wanalinda pale. Nataka nikwambie hata kama uko dini gani, kama ukitaka ule mwili uwe salama unaacha malaika. Kwa hiyo akaenda pale, wao wanasema sasa huyu anaenda kuzuru wafu, mbona amechelewa? Alikuwa wapi? Kumbe kushukuru ni staili ya kutuwezesha mambo magumu. Kushukuru ni nini?
Kumbe wao waliomba kwa uchungu sana, wa bila imani, wa bila kushukuru. Yesu alipofika pale tunasikia kwamba aliangalia akalia. Kwanza alianza kushukuru kabla ya kulia. Hicho kitendo huwa kinatushinda sana. Ndio maana mara nyingine tunapatwa na hatia. Unasikia jambo gumu, badala ya kushukuru unaanza kulia. Kumbe kulia kunataka baada ya kushukuru. Yesu akaenda pale akaanza kushukuru. Wale wakamshangaa, unashukuru umefurahi kwa sababu ndugu ya rafiki yako amekufa, kwa hiyo umeona ni heri? Wakaanza kuulizana, yeye amenyamaza kimya. Kuna matukio mengine unakwenda kufanya mbele za watu, alafu watu wanafikiria labda we mchawi au mwanga. Unapoanza na kushukuru watu wanakuona we mwanga. Unajua kwa nini watu tunalia kabla ya kushukuru? Tunalia kabla ya kushukuru kwa sababu tunaliona jiwe. Kumbe jiwe haliwezi likaondoka bila kushukuru. Ni lazima ushukuru gumu lako liondoke. Lazima ushukuru ile jambo lipotee. Lazima ushukuru upone utukufu wa Mungu. Lazima ushukuru uone mambo makubwa. Lazima ushukuru ndipo unapokwenda kufunguliwa. Hata kama ungekuwa umewekwa wapi, unaposhukuru lile jambo linaondoka.